Nashukuru IEBC kwa kufanya clearance yetu siku ya leo. We are now officially candidates. Mimi nikiwa na my deputy ambaye ni Mheshimiwa Ayub Savula. We have received now the clearance from IEBC to contest kiti cha ugavana Kakamega County. Na safari imeanza leo, na sisi kama timu kubwa ya Azimio tunawarai kila mtu wa Kakamega County atuunge mkono kwa sababu hii ndio sure bet. Niko na manifesto ambayo itashughulikia mambo ya elimu. Tuko na mambo ya afya, mambo ya mabarabara na pia tuko na mambo ambayo itashughulikia mambo ya afya. So hivi punde nitakuwa nafanyikisha ile shughuli ya kulaunch manifesto yetu, mimi nikiwa na Mheshimiwa Savula kama deputy wangu.
Ya kwanza nitashukuru gavana wangu kwa kuwa cleared. Congratulations.
Thank you.
Mama kwa kutusupport na mimi kutangaza pia nimekuwa cleared alongside the governor. Asubuhi ningependa kueleza Mheshimiwa William Samoei Ruto, hizi ni tabia mbaya and we need a fair free election. We can only achieve a fair and free election devoid of violence. Leo hii asubuhi nimeamka kutoka nyumbani kwangu Lugari, nikaenda Moi University kucertify degree yangu, my first degree and my master's degree. Nikapata vijana wa bodaboda 3,000 Moi University wamenikinga kuingia Moi University kufanya certification ya hizo certificates. Nashukuru security ya Moi University. Nashukuru the OCPD wa Kesses. Nashukuru DCIO Kesses kwa kunishughulikia kuhakikisha kwamba nimeingia university. Nashukuru Vice Chancellor wakacertify hizo certificate immediately, ndio niposa nikakuja hapa. Wale bodaboda walifunga na walikuwa wanafanya demonstration kwa gate. Mimi nikakuwa sneaked na security kwa mlango ya nyuma, nikapelekwa mpaka kwa lami ya kwenda Kesses, ndio nikatokea huko. Mheshimiwa Ruto, nakuambia mimi si mkabila, lakini tafuta kwa njia ya amani kura. Uwache kudhulumu watu wetu. Sisi kama wanakakamega tuna imani hii ni zoni ya Azimio, na mimi na Mheshimiwa Baraza ni sure bet. Shame on you Ruto, shame on Malala for having organized bodaboda to block a university clearing process. Nyinyi kama hamkuenda shuleni, hiyo ni shauri yenu. Sisi tulisoma na tumekuwa cleared na IEBC, tuko kwa debe, tukutane huko.